Mechi ya kesho ni ngumu. Mechi ya kesho ni ngumu. Wao wakichanga karata zao vizuri wana uwezo wa kuchukua ubingwa, ila mechi ya kesho ni ngumu, haitabiriki. Kwa sababu wale mabwana wana kila kitu. Wanaujua mpira. Afu kwenye haya mashindano sio wageni sana. Yaani sisi timu zetu shida, sisi timu zetu ni kuna kuwa na ugeni wa mashindano. Unakuta tunashiriki miaka miwili, mitatu, tuna drop. Ila wenzetu wanakuwa na kipindi yani endelevu, yani kwenye maisha yao, kwenye haya mashindano ya CAF wanakuwa wako kwenye muda mwingi. Akikosa kwenye shirikisho basi yuko kwenye klabu bingwa. Akikosa kwenye klabu bingwa yuko kwenye shirikisho. Kwa hiyo kama Yanga wao watachanga karata zao vizuri, wanaweza wakachukua ubingwa.
Lakini upande wa pili wanasema kwamba nyinyi mmeshindwa kuchukua ubingwa mkiwa ugenini, kwa hiyo wao wanaenda kuwalipia deni. Hii imekaje?
Sisi hatujashindwa. Sisi hatujashindwa. Ila sisi tunaenda kwa mipango. Yaani tuna awamu, yani sisi brand yetu ni brand kubwa, yani tunacheza kikubwa. Tunaenda kwa awamu, kwa hii miaka kadhaa tutaishia hatua fulani. Tukitoka kwenye hatua fulani tunaenda kwenye renki fulani. Unajua kama ukiwa baba wa familia unakuwa na bajeti ya nyumbani kwako. Kwa huu mwezi huu tunakula hapa ugali dagaa tu. Mwezi unaokuja tutakula hapa ugali sato. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa bajeti yetu, tunaenda kwa mipango yetu. Kwa sisi hatusemei kwa Yanga wao kama wanasema labda wao kwa sababu wao ni mashabiki wale ambao malimbukeni. Sisi hatuna ulimbukeni. Sisi tunaenda kwa mipango. Sio tu kama tumefeli.
Moja kwa moja, licha ya kwamba ni mwana Msimbazi, unaitakia heri timu ya Yanga siku ya kesho?
Itakuwa ni ngumu. Japokuwa ndio hivyo, kwa sababu ni Mtanzania naitakia tu heri washinde. Kwa sababu ni Mtanzania na Yanga iko Tanzania, basi inshallah wao wakichanga karata zao vizuri washinde.
Lakini pia upande wangu wa pili kuna mzee naye anaweza akazungumzia mchezo wa siku ya kesho ambao wenyewe wanasema tangu mwaka 2007 uwanja wa Benjamin Mkapa kuzinduliwa, fainali ya kwanza inaenda kuchezwa kesho na anaenda kuicheza ni Yanga African. Mchezo wa kesho unauzungumziaje mzee?
Yaani unajua shida iko sisi hiki kizazi cha mwaka 2000 kwenda huko juu tumekuwa na maneno ambayo kimsingi sio mazuri. Ni kweli hapo walipofikia wana staili yao ya kupewa sifa kwa walipofikia kulingana na mashindano wanayoyacheza. Lakini tunachokisema kuna watu huko nyuma wameanza kuyacheza haya mashindano mpaka kaingia fainali. Tunachokisema wakichanga karata zao vizuri, hakuna mwana Simba yoyote anayeweza kusema Yanga kesho ikashinde, hayupo. Maana yake kwa sababu ni Mtanzania anasema wakichanga karata vizuri. Ila mimi binafsi lazima nishabikie Mwarabu. Binafsi yangu lazima nishabikie Mwarabu. Na kama uwezo ungekuwepo, kuna watu ningewanunulia tiketi wakashabikie Waarabu. Kwa sababu unajua mpira una matokeo matatu na haya matokeo lazima tuyakubali. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna sare. Ni kiasi gani umechanga karata zako? Wakichanga vizuri wanaweza wakashinda. Lakini tusiwaamini sana. Unajua ndugu mtangazaji, nataka nikupe mfano mmoja. Mwanamke mgumba siku ikatokea akapata mimba, akazaa mtoto. Asipokuwa na busara yule mtoto atakunya kwenye bakuli la kulia. Kwa hiyo sifa zimekuwa nyingi kupita kiasi pabila sababu. Kazi waliotumwa wanatakiwa kaifanye kweli kweli. Wakisikiliza watu itakuwa ni aibu. Kwa hiyo tunawaombea kesho wakachange karata vizuri, ila nakuwa na wasiwasi mechi ya kesho lazima kuna mtu kupigwa. Ama Yanga anaweza kapigwa mapema tu, halafu na ndoto ya kusema tunachukua ubingwa ikaishia hapo. Kwa sababu mtu akikupigia kwake utoki. Kwa hiyo tunachowasihi wakapambane. Wakilileta ni inshallah, tunaweza tukawa tunasema ni inshallah wakilileta. Ila si asili, yani nawapa 15% tu ya kulileta. 85% ili kombe hatulipati. Maoni yangu yalikuwa ni hayo.